Spotlight.
Okay, so we're right back in the building na mgeni wetu wa leo ni huyo huyo napenda shisha. Ninataka shisha, shisha. Yes, Marioo Totobadi mwenyewe yuko ndani ya mjengo siku ya leo. Tulipata time ya kupiga naye story, so please usiende popote kwa sababu unyama ni mwingi.
Spotlight.
Marioo, for the past 3 years, 2021, 22, 23, umekuwa ni mtu wa kuachia magoma ambayo ni makali sana, yanafanya vizuri sana. Ni moja kati ya mtu ambaye unazifanya mapiano alafu zinanyooka na zina hit kwa ukubwa sana. Sasa umeamua pia kuufunga mwaka huu kwa mapiano na sio aina nyingine yoyote ya muziki. Hebu tupe sababu ni kwa nini umeamua kufunga na mapiano wakati kuna attack nyingi kwenye mapiano, watu wanalalamikia mapiano, lakini wewe pia umekuwa ni mtu wa kutoa mapiano ambazo zina hit juu ya real, like zinafanya tu vizuri always. Tuambie ni kwa nini umeamua kuchagua kufunga mwaka na mapiano?
Sio kwa sababu ya piano tu, ni kwa sababu ya ndo sound ambayo nafikiri nikiangalia kwenye namna ya kufunga mwaka nahisi kama ndo itakuwa ni nzuri, kwa sababu ni kipindi ambacho watu wanapenda kufurahi, wana enjoy, unajua wanatoka, wanakuwa out. Na sound ambayo iko kwenye trend ni hiyo. Siwezi December, siwezi kutoa ngoma ya taratibu au ya huzuni. Kwa hiyo nimefika kutoa benga kwa sababu ninafunga mwaka. That's why nikawa nimeenda kwenye engo hiyo.
Uliweka wazi Marioo ya kwamba ulikuwa na matamanio makubwa sana ya kufanya kazi na Mr Nice. Alikuwa ni moja kati ya mtu ambaye ulikuwa unamtizama kwa muda mrefu, ni brother ambaye ulikuwa unamuona na unatamani kwamba siku moja ukija kupata nafasi ufanye naye collab. Na umefanya naye Shisha na imepokelewa kwa ukubwa sana sana. Ni moja kati ya ngoma ambayo tukiachana kwamba ni nzuri sana, lakini pia imepokelewa vizuri sana. Yaani ni noma sana. So tuambie hii collab wewe kwako imekuja na impact gani?
Yes, mimi nilimcheki baada ya kufanya kazi, nikamcheki, nikamwambia nataka tushirikiane. Kwa hiyo nafurahi kwamba alinipa ushirikiano 100% kwamba bwana fresh tufanye kitu kizuri na nini. Nimefurahi na nimeheshimu sana hilo. Kwa hiyo naamini kwamba nimepata baraka kama ambavyo nilikuwa natarajia, na naamini kwamba ngoma itafanya vizuri zaidi.
Umetuweka wazi kuhusiana na Mr Nice, lakini najua wakati unakuwa ukiwa na ndoto za kuja kuwa mwanamuziki ulikuwa unawatizama watu wengine pia kwamba brother fulani anafanya vizuri, huyu anafanya vizuri, siku moja na mimi nije nifike hapo nifanye naye kazi na nini. So hebu tuambie plani sasa za baada ya kufanya kazi na Mr Nice, ni brother gani wa zamani ambaye unatamani pia ama ni msanii gani wa zamani ambaye unatamani tena kufanya naye kazi kama ulivyofanya kwa Mr Nice?
Wasanii wa zamani karibia wote nilikuwa napenda nyimbo zao kusema ukweli, wengi sana. Kwa hivyo kila nitakayepata nafasi ya kufanya naye nitafanya naye, kwa sababu kila nitakayemtaja hapa sasa hivi itakuwa mtihani, lakini wengi walikuwa wanafanya vizuri, nilikuwa napenda nyimbo zao na nikizisikiza hata sasa hivi kuna vitu nakumbuka. Kama hizi nyimbo za Mr. Nice kuna vitu vingi nakumbuka, sasa nimeona niifanye, unaelewa. Lakini zipo ngoma mingi sana na siwaahidi watu kwamba ndo nitakwenda na mwenendo huu, lakini kama napata nafasi nzuri na ngoma ambayo naamini nikifanya nikitumia kitu cha zamani au nikifanya nayo itakuwa noma, basi tutafanya.
Kibongobongo Marioo umeshatoboa, wewe mwenyewe nafikiri unalijua hivyo na ushasema kwamba kibongobongo yani tayari ushamaliza, hamna tena cha kufanya kwa hapa Bongo, yani ushafika mwisho kabisa, goma lote utakalotoa lazima liitike, watu washakuelewa, sikio la Watanzania lipo kwako, unachokifanya unakikubali kwa sababu ni kizuri. Sasa umesema una plans za kwenda international, na international bwana ama kimataifa, mataifa ni mengi sana. So tuambie umejipangaje? Yani umepanga uanze na nchi gani kwanza, kutoboa nchi gani alafu ndo safari ziendelee?
Unajua, wakati mimi nitakuwa na mipango yangu, Mungu na mipango yake, au labda kama nimefanya kazi na mtu na mipango yake, unaelewa. Kwa hiyo nina kazi nyingi sana ambazo nimefanya pia za international collab za kutoka nje ya Tanzania, nje ya East Africa. Kwa watu waendelee kuwa karibu na mimi. Naahidi kwamba nitawaletea vitu vizuri na kuanzia Januari tunaanza kufanya mwendelezo.
Lakini ujue Marioo, mambo ya international, kama ambavyo uko na plani za kwenda, that means kwamba ngenge uwe ni mwingi sana, ni Kiingereza kiwe ni kingi sana, yani ujue. Alafu sasa kikawaida wasanii wa Bongo wengi wanalalamikiwa ya kwamba lugha kidogo ni tatizo, ni very big problem. So tuambie umejipangaje na masuala mazima ya English, na unaamini kwamba kweli wasanii wa kibongo hamjui Kiingereza?
Wengi sana sisi hatujasoma, sio kama unaelewa. Kama mimi story yangu ukisikiza vizuri utaambiwa nimesha darasa la 7. Unaelewa, lakini tunaishi kwa kujifunza na Kila kitu kitawezekana, hakuna kinachoshindikana.
Okay, tumeona ukiwa na picha nyingi sana na brother Diamond Platnumz na watu wengi wameona ukaribu wenu. Ulishaeleza mara nyingi tu ya kwamba you guys tayari mmeshafanya kazi pamoja. Sasa kama kolabo imeshapatikana, Marioo, hiyo kolabo itatoka lini between wewe na mtu mzima Diamond Platnumz? Kwa sababu watu wengi sana wanaisubiri kolabo hiyo. Nafikiri wewe mwenyewe unajua kwamba mashabiki zako wana kiu kubwa sana ya kukuona ukifanya jambo na Diamond. Ni lini tunaiona hii kolabo?
Sijajua kama tutafanikiwa kukamilisha jambo basi itatoka. Kwa hiyo watu wasikuwe na haraka sana na
Wakati tukisubiri kolabo na brother bwana, nataka tuione kwanza hiyo nguo uloivaa mwanangu, eh? Muona nini mjeje fulani hivi, buti fulani hivi, pia hapo chini unyama ni mwingi umetupia sana sana. Alafu Marioo, hebu tuambie hizi nguo ndo ziko kwenye fashion, eh?
yeah, nafikiri ndo trend ya sasa hivi. Unajua mwaka jana kurudi nyuma tulikuwa tunakula sana viskini vile, sasa hivi tumerudi tena katika vitu vya zamani. Kwa ndo hivyo na sisi tunaondoka huko. Ili mradi tukae uchi basi tuko sawa.
Wanasema old is gold. Wanasema old is gold.
Yeah, kabisa.
Okay, basi sawa bwana, tuendelee, ila usifikie hapo kwenye swala zima la fashion ya kuvaa uchi kwa sababu mtatutisha, mtatukimbiza mjini hapa. Anyways, umetuambia na umetuweka wazi ya kwamba Shisha ndo ngoma yako ya mwisho. Lakini ujue umebaki mwezi wa 10 hatujaumaliza, wa 11 hatujaumaliza, wa 12. Ujue miezi hiyo ni mingi sana kwa msanii kusema kwamba kamaliza, eh. So hebu tuambie, inaweza ikatokea any changes ya wewe kuto kumaliza ama kutokufunga mwaka na Shisha, yani ikatokea ngoma nyingine?
Mimi nafikiri mwaka huu nimemaliza. Labda kama kutakuwa kuna usumbufu wote hapa katikati ndio kutokea.
Wewe usumbufu wote wala makolabo nini?
Yeah, labda yani chochote kinaweza kutokea, lakini mimi binafsi kwa mwaka huu naona nimekamua sana, inatosha.
Nafikiri mashabiki zako watakuwa wanaombea Mungu sana hiyo emergency itokee, alafu kakolabo katandikwe hapo ama kahit kengine katandikwe, alafu inakuwa ni noma kwa sababu watu wako wanapenda sana kukusikia bwana. Anyways, thank you so much for your time Toto Badi, na nikukaribisha tena sana kwenye Spotlight ya ST.
Spotlight.